ACT Wazalendo! Ndo mvua tu hiyo. Tunajua kama njaa kali, lakini taka tuoneshe vile vile kwamba tutaka tuiondoe hiyo njaa. Basi hebu tuoneshe ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Mabadiliko na uwazi! Shusha tanga! Shusha tanga! Safari! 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 Asante. Ndugu mgeni rasmi, makamu mwenyekiti wa chama chetu Mheshimiwa Othman Masoud Othman, ndugu naibu katibu mkuu Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazurui, kaimu mwenyekiti wetu wa chama mkoa wa Mjini, viongozi wengine wote wa ngazi mbalimbali, wanachama na Wazanzibari wenzangu, assalamu alaikum. Nianze kwa kumshukuru Mola wetu mtukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye alasiri hii katujalia tumekutana hapa na hali ya hewa nzuri kuzungumza mustakbali wa nchi yetu. Sala na salamu zende kwa mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe, kiongozi wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, kwa sababu ya muda naomba nisihangaike sana na utangulizi, nende moja kwa moja katika yale ambayo nimekusudia kuyasema. Mnakumbuka tulipokuwa Mkwajuni, nilikwambieni kwamba kulikuwa na hoja ambayo ningekuja kuizungumza hapa. Tangu tumeanza mikutano hii tumekuwa tukikwambieni kwamba madhumuni yetu ni mawili kama chama cha upinzani. La kwanza ni kufanya wajibu wa kuidhibiti na kuichunga serikali kwa niaba yenu. La pili ni kazi ya kueleza serikali itakayoongozwa na ACT Wazalendo inshallah kuanzia 2025 inakusudia kuwafanyia nini umma wa Zanzibar. Sasa ile la pili atakuja kulifanya makamu. Mimi nataka niendeleze lile lile la kufanya kazi ya kuchunga fedha zenu wananchi wa Zanzibar na kuwaeleza jinsi zinavyofisidiwa nchi. Niliwaambia kwamba nitakuja kuizungumza kadhia ya bandari. Kwa hivyo kama nilivyosema, kwa sababu ya muda sitaki kwenda katika nahau nyingi. Ndugu zangu, kama mmekuwa mkifuatilia habari, mtakuwa mlisikia kulitangazwa eti kutiwa saini mkataba wa kukabidhi uendeshaji wa bandari ya Malindi kwa kampuni inayoitwa Bolloré chini ya kampuni kubwa inayoitwa MSC. Na tulitangaziwa kwamba kampuni hii ni ya Kifaransa. Na bahati nzuri hawawezi kukwepa kwa sababu bwana mdogo mwenyewe ndiye aliyetangaza Ikulu katika mkutano wake na waandishi wa habari. Tupo.
Sasa niliuliza, lakini siku moja katika mkutano, kwa sababu muda ulikuwa mfupi, nilipita haraka haraka. Lakini mtakumbuka katika mkutano tuliofanya jimbo la Pangawe, Nyarugusu kule, niliuliza kwamba bandari hii hii tulipoisema kwenye mkutano wa Nungwi, tulijibiwa na bwana mdogo huyo huyo kwamba tulipotaka management iwajibishwe imeshindwa kazi. Yeye alitujibu akatuambia management inafanya kazi nzuri na bodi ndio kwanza imeteuliwa, kwamba tuna uhasidi tu, lakini hoja zetu hazikuwa na ukweli. Sasa tazama, mtu anapokuwa hasemi kweli, kayasahau aliyosema. Siku alipokuwa anahalalisha kubinafsisha, anatuambia kwamba management iliyokuwepo imeshindwa kazi, hata mwezi haujafika. Mpo? Ndio nikasema yale majibu siku zote huwa ni kubabaisha babaisha, sababu haliwezi jibu kila siku. Tukileta hoja hii wewe ushabadilika, uliosema mwezi mmoja ushalisahau. Sasa tukasema kama tena alisema hoja kwamba kuna wizi, kuna udhaifu katika kushughulikia meli zinazokuja, tukasema hii ndio iliyosifiwa mwezi mmoja tuliopita management hii. Lakini hoja yangu mimi ni kwamba kama serikali kweli inajitambua, na naomba nirejee tena, kama serikali kweli inajitambua, itakuwa lazima inapanga mambo yake, sio kila siku kwa kujaribu jaribu tu. Watu wanaojitambua kama ACT Wazalendo, mnaona tangu leo miaka miwili na nusu kabla ya uchaguzi tunakwambieni brand promise, serikali ya ACT Wazalendo itafanya nini katika kila sekta. Hawamsikii makamu akieleza kila siku. Hao ndo watu wenye dira, watu wenye maoni. Lakini niseme ukweli, mimi sistaajabu, sijui nyie, kwa sababu mwenyewe alipotimiza miaka miwili alipoulizwa alisema ilimchukua miezi 6 kwanza kujifundisha kazi. Hawamkumsikia? Sasa sisi marais wa kujifundisha kazi hatuwataki. Ndio maana tunasema tunampumzisha 2025 tumuoneshe nchi inaendeshwa vipi chini ya ACT Wazalendo. Sasa kwa nini nasema kwamba serikali sio kuwa na mipango? Lakini hoja pengine kwenu nyinyi haina mipango au ina mipango maksudi ya kujitafutia ulaji. Tunakwenda pamoja? Mnanifahamu? Suala la kujiuliza, haina mipango au ni kusudi kuna mipango ya kujitafutia ulaji? Kwa nini nikasema hivi? Kama bandari ilikuwa haifanyi kazi na umekusudia kubinafsisha uendeshaji wake, kuleta mwekezaji kama tunavyoambiwa, kazi ya mwekezaji ni nini? Si kuwekeza? Si ndio maana anaitwa mwekezaji? Haiwezekani mwekezaji aje avune, huyu atakuwa si mwekezaji. Na hapo nilipokuja swala, huyu mwekezaji ni wa Ufaransa au wampendaye? Mmenielewa? Tunasema haya kwa sababu miezi michache tu iliyopita, kama serikali ilipanga kumpa mwekezaji, vipi ilitumia fedha za serikali bilioni 13.6 kununua vifaa vya bandari? Ndugu zangu, bilioni 13.6. Mnajua kila bilioni moja ni milioni ngapi? Milioni 1000.
Kwa hivyo bilioni 13.6 manake zimetumika milioni 13,600 milioni kununua vifaa, kumbe anatengenezewa mwekezaji. Sasa mwekezaji akaja kuwekeza nini? Hivi ndivyo fedha zetu zinavyofisidiwa. Ndio nikauliza na nauliza tena, huyu mwekezaji wa Ufaransa au ampendaye? Katafuteni kwa nini natumia mpendaye. Lakini la pili, si tu kununua vifaa kwa bilioni 13.6, pesa za wananchi maskini wanaohangaika na maisha kila siku hapa. Nchi inanuka njaa, inanuka uvundo wa umaskini. Fedha zinakwenda kupelekwa, alafu siku ya pili anakabidhiwa mwekezaji. Kama ilikuwa mwekezaji alikuwa atoe pesa zake anunue vifaa ndio tuone kaekeza, kisha ndio achukue faida. Lakini kama hilo halitoshi, nilikwambieni katika mkutano mmoja kwamba kulifungwa mfumo unaitwa wa e-port, mambo ya kutumia huduma za mtandao katika shughuli za bandari. Nikataja kwamba uligharimu dola milioni 3. Mpo? Sasa tazama raha iliyokuwepo. Mimi nimesema dola milioni 3, kumbe mimi sikuwa na taarifa kamili. Wenyewe katika baraza la wawakilishi wamekwenda kusema gharama zilizotumika mfumo wa e-port wa mtandao wa bandari ni dola milioni 6. Tunajua dola milioni 1 ni shilingi ngapi? Kwa sasa hivi rate ya dola ilivyo tunazungumzia takriban bilioni 3. Kwa hivyo dola milioni 6 fanya 6 mara 3 ni bilioni 18. Tupo Wazanzibari? Hivi ndivyo nchi yetu inavyotafunwa. Narejea tena swala lile lile. Kama mwekezaji mlishapanga na nyinyi mna mipango kweli, sio kuja kujifundisha. Huu mfumo si alikuwa aje nao huyo mwekezaji? Kwa nini serikali imwekezee yeye ile faida? Mwekezaji wa Ufaransa au ampendaye? Lakini sasa tizameni mlinganisho. Mpaka hapo bado hadithi haijawa tamu. Nimekwambieni kwamba dola milioni ngapi wamesema? Dola milioni 6 kwa kijibandari cha Malindi. Lakini ulipate usahihi wa ufisadi, bandari kubwa kama ya Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia alilalamika kwamba mfumo kama huu wa mtandao umefungwa kwa dola 460,000, na bado Rais wa Muungano akalalamika kwamba kumefanyika uchakachuaji katika zabuni ile. Sasa jiulizeni, kama dola 460,000 kwa bandari kubwa kama Dar es Salaam inaaminika kwamba haikuwa halisi, kwa kibandari cha Malindi vyereje dola milioni 6? Sijui kama mmenifahamu. Mbali ya hoja ya kwamba alikuwa aziweke mwekezaji kama alishamua mwekezaji, tuseme hata ingekuwa inaendeshwa na serikali, wapi dola 460,000 ambazo nazo zinalalamikiwa nyingi kwa bandari kubwa kama Dar es Salaam, wapi dola milioni 6? Ndugu zangu, yako mengi, lakini kwa sababu ya muda, bahati mbaya hatuwezi kuyasema yote, lakini hii nukta itakuwa haijatimia ikiwa sikuambia kwamba magharama haya tunabeba sisi wananchi. Na mimi naomba nikwambie jambo jingine. Siku ilipotangazwa mwekezaji, tuliahidiwa kwamba atateremsha siku za kuteremsha mzigo kwa meli kutoka wiki moja kwa meli mpaka siku mbili. Tupo? Kutoka wiki moja mpaka ngapi? Siku mbili. Sasa mimi leo nataka kutoa challenge hapa, kwa sababu hili kalitangaza mwenyewe. Nataka kumuuliza, isipokuwa meli inaweza kuteremsha na kupakia mzigo ikaondoka kwa siku mbili, zikazidi siku mbili, uko tayari kujiuzulu kwamba umetuahidi uongo? Maana jingine mpaka kesho mwekezaji wenyewe tunapigwa kalenda tu. Lakini hapo atapoanza, ikiwa hazikuwa siku mbili kufunga meli ikateremsha ikapakia ikaondoka ndani ya siku mbili, kama hazikuwa siku mbili, uko tayari kuwajibika kwa kujiuzulu kwamba umetuahidi uongo? Ndugu zangu, yako mengi sana yanayohusu ufisadi uliokuwa bandarini. Leo tumeambiwa vile vile kuna jengo, kwa sababu bandari imezidiwa Maruhubi pale, si mnaona kwamba kuna jengo sehemu ya kuwekea makontena, kwamba na sisi tuna bandari kavu tu. Lakini kuna kampuni tatu zimepewa kazi kwamba inaweza kusafirisha makontena. Toba sikio. Mwenyezi Mungu amrahamu Maalim Seif akisema maneno haya. Tunajiuliza, zinazofanya kazi tatu kweli au mbili, moja iko mfukoni? Lakini zaidi kwa wafanya biashara, na si wafanya biashara ndugu zangu, tunaoathirika mwisho ni sisi walaji. Maana mfanya biashara hali hasara, ukimwongezea gharama anamuongezea mwananchi anayekwenda kununua mzigo wake. Leo kusafirisha kontena kutoka Malindi mpaka Maruhubi, masafa yale, kontena moja mfanya biashara anachajiwa shilingi 150,000. Haya ndio mambo ambayo yapo. Lakini kama hayo hayatoshi, ndugu zetu na huku Chumbuni na maeneo haya, nyinyi mnajua zaidi kwa sababu wako wengi wafanya kazi kule. Wanaofanya kazi bandarini leo wanatumikishwa na serikali ambayo ungesema iwasaidie, haiongezi wafanyakazi, wale wale wanafanya kazi, ikifika saa 8 wanaambiwa wafanye kazi overtime. Fikiri kazi ya bandarini na uchukuzi. Lakini male kama mnawalipa vizuri, unamwambia afanye kazi overtime, overtime anayolipwa kwa siku ni shilingi 8,000. Hivi ndivyo wanavyoatilisha wananchi wa Zanzibar. Wakubwa huku tunaambiwa ndio hizo milioni 6 dola, vifaa bilioni 13, kisha siku ya pili unaambiwa kuna mwekezaji. Ndio yale niliyozungumza Mkwajuni. Katika hali hiyo, ukiambiwa kuna mtu ana mradi wa kujenga hoteli ya vyumba 120 na mchora ramani tu anamlipa dola 75,000, unashangaa nini? Kwa hivyo hivyo ndivyo tunavyotafunwa katika nchi hii, wananchi maskini. La mwisho kwa dakika 2-3 tu, nataka nilitoe mfano nyingine kuonesha kwamba utawala huu umekuja kuigeuza Zanzibar mlango wake wa duka, si kutumikia watu. Na uzuri hisabu wanatupa wenyewe. Mliona pale panaitwa Darajani Suk, au sio? Maandishi makubwa. Sasa hili nalisema kwa ufupi tu, sababu hisabu zake nyepesi, kila mtu atazielewa. Kwanza tuliambiwa mradi ule wa CCM, tuchukulie hivyo hivyo wa CCM.
Lakini waliopanga maduka pale si wananchi maskini za Mungu wanaotafuta riziki, na wengine tumo humu, au sio? Sasa nataka nikuonesheni watu wanavyoitafuna nchi hii kwa kuwakamua wananchi. Wakati unafunguliwa tuliambiwa mradi ule umegharimu shilingi bilioni 6.2. Hebu kavitizame vile vibanda vilivyokuwa pale, muambie bilioni 6.2. Sasa tutasema mradi si wa CCM, unatuhusu nini sisi? Unatuhusu. Kwa vipi? Maduka jumla yake tumetangaziwa 452. Tupo? Tukaambiwa alowekeza na CCM atajilipa mradi ule kwa miaka 33. Tupo? Sasa nataka mfanye hesabu ndogo, tufanye pamoja hapa. Mimi nishafanya. Bilioni 6.2 gharama yote. Gawa kwa maduka 452. Gawa kwa miaka 33. Kila mwaka una miezi mingapi? Kwa hivyo baada ya hapo gawa kwa miezi 12. Unapata gharama wastani wa kila mlango wa duka ni shilingi 34,600. Tupo? Kwamba ili ajilipe gharama yake kwa miaka 33, kila mwezi angemchaji anayemkodisha shilingi 34,600, yeye kishajilipa. Sasa tunajua uwekezaji anataka faida, lakini jiulizeni kama gharama kwa mwezi wastani ni 34,600, mlango wa duka pale unakodishwa kiasi gani? 800,000. Asante Sheikh. Na huo 800,000 ndio wa chini kabisa. Kuna mingine milioni, kuna mingine milioni na 200,000 kwa mwezi. Sasa jiulize na hii ndio picha halisi ya uwekezaji. Mnaona mabati yamezunguka kila pale. Hii ndio hali halisi kwamba ndani ya kila mwezi yeye gharama yake 34,600, lakini faida inayo katika laki, chukua hiyo chini ya 800,000, maana katika kila 800,000 765,400 ni faida yake anakukamua wewe unakwenda kukodi mlango pale. Haya ndio yanayotendeka katika, ndio mkaona wakali tukiwaripua, na tutawaripua kwa miaka miwili na nusu hii mpaka tukufungisha virago 2025. Mko tayari kumfungisha virago? Mtaendelea kumvumilia huyu? Ataondoka 2025. Hebu waliokuwa tayari wasema ataondoka 2025, mkono juu. Asante sana Philip.